Tekeleza wakati ule ulikuwa bado haujaanza na kulikuwa na wasiwasi mwingi. Kwa hivyo nashukuru kwanza, niwapongeze wote waliosimamia mradi huu, lakini na wakulima na wote walioshiriki katika kutufikisha hapa tulipofika. Lakini la pili niwaambie kwamba serikali yenu, sababu ya kujenga hili na kuwa na mipango mingine ni kwa sababu ya kusikiliza kilio cha wakulima, lakini na pia ni baada ya kuona athari ya jambo hili kwa wakulima, lakini hata kwa mazingira kwa ujumla. Kwa hivyo si kwa hili tu, lakini tuna mipango endelevu ya kuchukua hatua ya kukabiliana na taathira kama hizi, kwa sababu kuna mengine tunafanya sisi wenyewe au tunasababisha sisi wenyewe, lakini kuna mengine yako nje ya uwezo wetu, ni ya kidunia. Kwa mfano hii ya kuongezeka kwa kina cha bahari, haya si ya kwetu, haya ni ya dunia, na hao wanaosababisha haya hatuwezi kuwazuia, manake ni wakubwa, na wao wanatazama kwa mahitaji yao na maslahi yao ya kiuchumi. Lakini yapo ambayo sisi tunaweza kuyafanya, nayo ni kuwa na utaratibu na kuwa na miradi na kuwa na mipango ambayo tutaweza kuhimili haya mabadiliko. Ndio maana moja ambalo tutakuja kulitekeleza katika mwaka huu wa fedha ni kufanya tathmini zaidi ya taathira au uwezo wetu wa kuhimili na nini tufanye katika kuhimili. Wanasema tutafanya assessment ya vulnerability, yani ni kwa kiasi gani tuko dhaifu au mle mahala ambapo udhaifu wetu ni wapi na tuchukue hatua gani za kukabiliana nayo. Lakini tutachukua pia na hatua nyingine mbalimbali. Kwa hivyo mimi niwaombe kwamba yale ambayo yamo ndani ya mikono yetu tuyasimamie, kwa sababu ikitokea athari sio kama hivi. Kupata pesa kama hizi si pesa kidogo. Hapa tumezipata, lakini inaweza katokea mwingine tusizipate, kwa sababu ndio hivyo, kutokana na uwezo wetu inabidi tuwe mahodari wa kutafuta watu ambao watatusaidia. Yupo ambaye atatusaidia na atatusaidia kwa wakati wake. Kama hivi tumepewa pesa kutekeleza mradi huu, lakini tunaambiwa mwisho tarehe fulani, kama hamjazitumia pesa zitumie. Lakini kuhusiana na mimi jengine niseme kuhusiana na hili ni kwamba hili tumelitekeleza na mmeona kwamba ni kwa pesa nyingi sana. Kwa hivyo wajibu wetu kulitunza hili, na kulitunza ni pamoja na kuchukua hatua ya kuliimarisha. Hivi limeshafika, lakini hili halitobaki hivi, litaendelea sasa kuharibika, yaani maneno ya wazungu kudeteriorate. Kwa hivyo tuchukue hatua ya kuhakikisha kwamba tunalitunza, kwa maana ya kwamba kila kinachohitajika kuliimarisha tuweze kuliimarisha, ili kwa sababu hichi tunachokikinga, kwa mfano kina cha maji, hakitobaki hivyo kilivyo. Ukisoma wakati mwingine ripoti za kitaalamu zinatisha zaidi. Unaambiwa kwamba bwana, kutaongezeka kina cha kiwango cha joto, na kikiongezeka kiwango cha joto maanake na bahari nayo, maanake huko kwa wenzetu juu huko kaskazini kuna barafu nyingi sana, na kadri joto linavyokuwa kubwa duniani barafu inayayuka inaingia baharini. Ikiingia baharini maanake nini? Maanake maji yanaongezeka. Kwa hivyo itaendelea bahari kina chake kuongezeka, na hili tutakuja kufika pahala halitotosha, lakini tukiweza kuliimarisha litatusaidia. Lakini na pia tukiimarisha zile kinga za mwanzo, kwa sababu jeshi la mwanzo la kutusaidia katika kukabiliana na kina cha bahari ni hii miti ambayo iko. Kwa hiyo kadri tunavyochukua hatua hizo, basi zitatusaidia zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana sana wale ambao tunafaidika na hili, basi Tuchukue hatua za kutunza, tuchukue hatua ya kuimarisha. Haya mengine tulioyazungumza, mimi niseme mengine ni ya kukaa tukakubaliana utaratibu wa kuyatekeleza, kwa sababu mwisho wa siku kama ninavyosema, tunaweza kuwa na mipango mingi, lakini Waswahili wanasema mipango si matumizi. Sasa kutafuta hayo matumizi ndio inakuwa shida. Kwa hiyo tutayatafuta, lakini tutayapata na inabidi tutumie kwa kadri tutakavyoyapata, lakini juhudi za kutafuta zaidi zinaendelea ili tuweze kutekeleza miradi mbalimbali ambayo tumeipanga. Umetaja hili la kutiwa kwenye akaunti pesa. Bahati mbaya kama ninavyosema kwamba hii si pesa yetu, ni pesa ya watu ambao wametusaidia, na inayetusaidia na yeye mwenyewe ana taratibu zake. Anatuambia pesa hii ikae akaunti gani, ikae wapi, itumikeje, nani wa kuidhinisha cha kutumika. Ziko ambazo tutazipata, tutakuja kuwasaidia kuweka kwenye akaunti zetu. Wapo wengine wanaotusaidia kwenye miradi mbalimbali, hao sharti uwe na akaunti na wakulie. Sasa wao watakuchunga wewe uliyekuwa zile pesa kuzitumia, lakini kwa sababu hizi tunaochungwa ni sisi, hatuwezi kuja kukutilia wewe kwenye akaunti yako. Ndio hilo tu, kwa sababu tunaochungwa ni sisi. Hata wanasema pesa, fikiria wewe ukiitia mle benki si ni yako, lakini na wao wana taratibu zao za kwenda pesa yako mwenyewe kuitoa. Uweze kwenda kuitoa wakati unaotaka. Na pesa katika jambo likiwa taratibu ngumu ni pesa, kwa sababu inajulikana kwamba wale mabwanyenye hasa wa ibilisi wamekaa kwenye pesa, wale wakubwa hasa. Kama ni jeshi basi wale makomando wao wazuri wako kwenye pesa, na ndio maana pesa inaibiwa hata mbele ya kibla pale watu wanafanya tawafu pale, basi bwana watu wanaiba pale, naweza kusema astaghfirullah ni mbele ya Mungu, lakini watu wanaiba. Hakuna mtukufu kwenye pesa kama haikuwekea utaratibu mzuri. Kwa hivyo hili mimi niseme tu kwamba tutaendelea kushirikiana na wakulima, kwa sababu ni wajibu wetu, kazi yetu ni kuwatumikia, na kadri itakavyowezekana. Kuna mengine hata nyinyi hamjafikiria, sisi tunafikiria. Muhimu tuendelee kushirikiana, lakini na muhimu tuwape moyo wale waliotusaidia kwamba wametusaidia na tunathamini yale ambayo wametusaidia. Kwa hivyo tutaendelea katika hilo. Mimi niwashukuru sana, nirudie kuwashukuru wote ambao tumeshiriki katika hili kulifanikisha, na naomba pale palipobaki basi tupakamilishe vizuri, kwa sababu tukifanya vizuri ndio tutakapoweza kupata msaada.